Na ndiyo kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotutaka katika Qur'ani akatwambia, wa fi dhalika falyatanafasil almutanafisun, katika kuikimbilia pepo. Ikiwa kuna watu wataka kushindana, basi washindane katika kuikimbilia pepo. Na ndiyo sahaba mmoja alikisema, mimi sina mtu ambaye kwamba namuona amenishinda mimi ila alonitangulia katika kheri. Ninapokuja msikitini nikamkuta yeye yuko mbele yangu, huyu ndo naona, lakini mwingine yoyote namuona mwehu tu katika mambo ya kidunia. Siwezi kumimi kuthamini mtu amenishinda katika dunia nikamuona ni mtu. Mtu yoyote anayenishinda katika mambo ya kidunia kwangu simuhesabu ni mtu, lakini mtu akinishinda katika mambo ya akhera namuona amenitangulia katika kufanya kheri, amenitangulia katika kufanya mazuri, huyu mimi kwangu namuita rajul. Katika Qur'ani na hadithi ukiona rajul mara nyingi huja kwa maana ya batal, championship. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema rijalul la tulhihim, si wanaume, ni machampionship. Tabia yao la tulhihim tijara, mambo ya biashara, mambo ya dunia haiwababaishi. Wala bai'un an dhikrillah, kitu chochote cha kuweka karibu na Mwenyezi Mungu ndio kiwababaishacho. Jambo lolote la kumweka karibu na Mwenyezi Mungu ndio lambabaisha yeye. Anapoona ndugu zake leo Gaza, vipi wapata kuwa mashahidi kwa njia rahisi, vipi wapata kuipata pepo kwa njia rahisi, hapo ndipo anapotamani, hapo ndipo anaposikitika kwamba na mimi mbona nakosa opportunity kama ile kuweza kuipata pepo, kuuawa na dhalim, kuuawa na mtu ambaye kwamba hapendwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndo anaona kwamba fulani amenishinda, fulani amepata opportunity. Lakini wewe wamuona mwimbaji, wamuona mchezaji mpira, kisha takhtabituhu, watamani wasema fulani bwana, we acha mchezo, fulani bwana, aib arun alaika. Ni aibu kwa Muislamu kuona anashindwa na mtu ambaye kwamba yeye hamu yake hana hamu ila dunia, hamu yake ni dunia peke yake.